Aliyekwambia kwamba burudani ambayo inatokea hapa Singida imepooza ni nani? Ni mashabiki wa Young Africans. Majira ya saa 2 asubuhi, majira ya saa 3 watu wanaendelea kumiminika kuhakikisha kwamba burudani ya nusu fainali ambayo ni Young Africans dhidi ya Singida Big Stars ya hapa hapa Singida haipitwi na mtu yoyote, na tayari tiketi zimeanza kuuzwa na tayari mashabiki kutoka maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali pamoja na hapa mikoa jirani wameendelea kujitokeza. Kulia kwangu ni mzee wangu ambaye naye amefunga safari kuja kushuhudia burudani hii. Hebu angalia kwanza, kiatu umekiona? Suti, yani sisi suti tunazijua. Tukiziona suti tu tunajua hii suti. Mzee, mimi suti nazijua, hii suti. Hii suti.
Hii suti ndio. Kwanza naitwa Hamadi Saidi Mgaya kwenye mabano yenye nchi, mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga. Sasa hivi ikulu yangu ndogo iko Babati Manyara hapo.
Naona Ikulu.
Ikulu. Na ikulu sisi wenye nchi. Unajua sasa hivi Tanzania kuna nchi mbili. Nchi ya kwanza inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wake Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wake Philip Mpango kutoka Tanzania bara. Nchi ya pili inaitwa Jamhuri ya Muungano wa wenye nchi wa Tanzania, rais wake Engineer Saidi, makamu wake Arafat Haji kutoka Zanzibar. Ni sasa na kule Italia, Italia kuna Italia, kuna Vatican. Hata kama unabisha wewe ni mbishi wa kulisi, hata uende ndio upone, kwa sababu bishi wa kulisi hauna dawa. Na pia hela yako nunua matunda poli, yule atakusaidia kwenye kikohozi majumba wayo.
Nani amehusika kwenye mavazi mzee wangu?
Mavazi yangu ni Brazil. Unajua nguo inapatikana hasa sasa hiki kitambaa cha rangi hii. Mpaka upande ndege uende Brazil, nimefuruga Dodoma, Singida, kote huwezi kupata hii rangi ya kijani lakini mpaka upande ndege uende Brazil.
Mzee wangu, kipi hasa kimekufanya uwahi siku hii ya leo katika burudani ya Young Africans dhidi ya Singida Big Stars?
Kilichonifanya kwanza nije, nilisikia siku moja kwenye mtandao eti Simba anasema sisi wenyeji wenyeji. Nikanichoma wenyeji, Simba ni wenyeji. Nikamwambia hata niende nikawaelimishe. Nikamwambia unajua kuna wenyeji, kuna wananchi, kuna nyara za serikali. Ila wenyeji ni wachache, wananchi ni wengi. Na nyara za serikali nazo ni nyingi. Kwa mfano wenyeji ni Yanga. Wananchi, wafanya biashara, wakulima, wafanyakazi, wote ni wananchi, hata wafugaji wote ni wananchi. Nyara za serikali Simba, Tembo, Fisi, Karungu yeye, Mijusi na kadhalika. Ni nyara za serikali ziko chini yetu. Ukitaka kumuua Simba upate kibali kwetu sisi. Kinyume na hapo yeye ni jangili miaka 30 na kuhusu. Kwa hiyo Simba ni nyara ya serikali tu. Kwa sababu Simba wenyeji, je, Faru atasema ni nani yeye? Je, Twiga atasema ni nani? Kwanza pale Mopa na zoo, Dar es Salaam kuna zoo ninazofahamu zoo tatu. Kuna zoo moja inaitwa Dar es Salaam Zoo. Ya pili inaitwa Bunju Zoo na Msimbazi Zoo. Hizi Bunju Zoo ni zoo hiyo.
Bunju.
Bunju Zoo na Msimbazi Zoo.
Sasa hapo kuna wanyama gani wanapatikana?
Nataka nikwambie, mimi ninavyofahamu pale Bunju Zoo na Msimbazi Zoo kuna nyama aina nne tunafahamu. Kuna wa kwanza simba mwekundu anaitwa Red Lion. Simba mwekundu anapatikana pale. Hawa kuna punda, kuna nungunungu na kuna box. Sijui kama ameongeza nyama nyingine. Kuna nyama mimi nafahamu wanne. Simba, Red Lions, nungunungu, punda na boko. Kuna nyama nyingine zaidi jamani mangazi.
Wewe mzee.
Sasa ndio wanyama hao. Sasa hapo watakuwa eti wenyeji.
Hapo
Je, ngamia atasema nani? Je, nani twiga atasema nani?
kwa unataka kusema kwamba Simba wana zoo.
Hao wana wageni kichwani. Hiyo na Simba wana zoo. Mo ndiye ana zoo. Ndiye ana zoo hizi mbili.
Mondo ana zoo.
Zoo ya kwanza iko Bunju Zoo na zoo ya pili iko Msimbazi Zoo.
Na Msimbazi hapo kuna wanyama gani?
Anafuga wanyama. Wanyama wanne pale mbegawana kote kwa nusu. Kuna simba mwekundu, kuna nani hawa punda, kuna nungunungu na kuna boko. Wote wanapatikana pale zoo. Ukienda Bunju Zoo unawapata, ukienda Msimbazi Zoo unawapata hao wanyama wanapatikana.
Mzee wangu, Singida Big Stars msimu huu mmekutana mara mbili katika NBC Premier League na zote
Alafu unajua hii wenyeji hapo, unaona hiyo? Hii ni wenyeji imeandikwa. Wanasema Simba wenyeji. Hii wenyeji tangu nchi hapo uwanja unaitwa Namfua wenyeji hao. Hawaangalii kwenye mitandao, simu zao zinaishia Tandale, ni simu zao hizi kubwa. Hii hapa wenyeji, hii hapa tangu enzi za Singida inaitwa Singida United, hii hapa. Hasa juzi alisikia mtu anakupuka eti dunduka moja, eti si ndio wenyeji. Wenyeji anavaa nguo nyekundu kama mtu ameungua na moto. Wenyeji ni Yanga bwana.
Mzee wangu, Singida Big Stars umekutana naye mechi mbili katika msimu huu wa NBC Premier League na zote umefanikiwa kumfunga. Unadhani awamu hii katika kombe la Azam hauoni kama unapoteza?
Huyu unajua pale Yanga kuna Profesa Nabi. Nabi namkubali kama ni profesa kwa sababu kwanza wakati tunakwenda kucheza siku moja tunakwenda Nigeria tunacheza na hawa madunduka. Nabi akasema wa jamaa akacheki kwanza akasema jamani, sasa tuna mchezo kule Nigeria. Sasa tukiweka ule mziki wetu full noto kabisa, wa jamaa watatusoma. Akafikiri kwani leo Simba akinifunga atakuwa nafasi ya kwanza. Kuja kupiga mahesabu akasema kumbe hamna kitu, kumbe hata kama Simba atanifunga leo ni sawa sana mashine ya kusaga na nguruma kutwa nzima lakini haisogei.
Kwa wewe makombe yote unachukua msimu huu.
Tunabeba mwaka tumeanza na ngao ya jamii tumeweka hapa, tumechukua kombe la ligi tunaweka hapa, tunachukua na hii tunaweka hapa, na ile ya kafu tunaweka hapa mpaka ile mbao itavunjika.
Algeria unatamani kwenda Algeria?
Algeria kama kali jamani, na jamani mkiniona hapa mzee wa Yanga wenye nchi yao nataka niwakakishe Nigeria, lazima nipande ndege, maana sisi ni wazee wa mwewe. Tunalala kwenye airport, tuamke airport. Naomba nafasi yangu Nigeria, kule Algiers, Algeria, Algiers.
Nani unamfikishia ujumbe huu?
We engineer Hersi, hebu niangalie bwana, huyu ni wenye nchi bwana.
Fanya mpango mzee wa Yanga kutoka Babati Manyara apande bombadi avunje kishoka. Maana kama kawaida Yanga akiwa mzee wa Yanga akiwa pale juu anakwenda juu anavunja kishoka, akiangalia pale chini kuna mtu amevaa nguo nyekundu anamtemea wote kuchuli chapa, anajua ni Simba. Akisikia mjamaa analalamika, jamani kunguru ameniachia. Akisikia amesema hivyo anampigia simu anamwambia hapana, hao sio kunguru bali ni wenyeji wametema ugoro angani. Tunaishia zetu Aljaz.
Asante sana.
Yes, uko vizuri.
Yes, umesikia wenyewe hizo ni tambo za mzee wangu kuhusiana na mechi ya leo pamoja na fainali ya CAF Confederation Young Africans dhidi ya USM Alger. Hii ni Manara TV. Shukran sana. Asante sana.